J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, mbele yako ni naye Nazareth Upete, mtangazaji wa TBC Taifa, wakati mwingine pia huwa anaingia kwenye TV. Bila shaka nimepatia.
Yes, kabisa.
Ndio.
Yeah.
Na leo tumekuja kuzungumza masuala kadhaa yakihusiana na masuala ya kimichezo, na tunafahamu tayari sasa ligi kuu imeanza na baadhi ya michezo imechezwa. Tumeshuhudia mnyama Simba akiwa anaongoza akiwa kileleni pale na alama zake 3 akimpa 3-0 Tabora United, lakini kuna baadhi ya timu zingine hazijapata nafasi ya kucheza michuano hiyo, bila kusahau michuano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho pia. Kuna Coastal Union kombe la shirikisho, lakini Azam FC na Young Africans wao kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Nazareth, mambo vipi kaka?
Alhamdulillah, vipi wewe?
Uko poa kabisa?
Nimefurahi kuona mzee wa Zengwe.
Ni muda mrefu kidogo tumeonana ndugu yangu, na kumbuka ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni Mbeya mara ya mwisho mimi naye tukutana Mbeya.
Yes.
Au ilikuwa Mwanza?
Ilikuwa Mbeya.
Ilikuwa Mbeya.
Yeah.
Sawa. Ligi imeanza Nazareth, na huwa napenda sana namna ambavyo ukiwa unatangaza sauti yako mjarabu kabisa. Umeitazama Simba lakini pia na timu zingine. Timu ambayo inapigwa kelele sana kwamba imeingiza maingizo mapya wengi sana ni Simba Sports Club. Unaona Simba ikija kuleta challenge kwa Yanga pamoja na Azam FC?
Yeah, nafikiri ni cha kwanza walikuwa lazima tukiri kwamba timu yao inahitaji kujijenga, kwa sababu ukizungumzia timu ambayo ina maingizo mengi zaidi nafikiri watakuwa ni Tabora. Ndio wana maingizo mengi, labda kidogo na Pamba wanaweza kucompete. Lakini kwa nini anazungumza zaidi Simba ni kwa sababu yeye ni mshindania ubingwa. Yaani piga upigavyo, panga upangavyo, Simba kwenye race za ubingwa huwezi ukamtoa, kwa sababu amekuwa hivyo kwa miaka yote tangu ameanza kushiriki kwenye ligi kuu mwaka 1965. Lakini pia ilikuwa ni muhimu sana kuanza na ushindi wa mabao yanayoonekana dhidi ya Tabora, kwa sababu hii ni timu mpya. Timu mpya mara nyingi tunaipa muda, lakini katika kuipa muda ni lazima ufahamu kariba ama tajriba ya timu yenyewe. Ni timu ya kuwania mataji. Kwa hiyo watu wasingeweza kuelewa. Ni positive attitude kuanza na ushindi wa bao 3, kwa sababu kwa tafsiri rahisi na kwenda kuongeza nguvu ya watu kwenda kuendelea kuipa support, lakini pia hata wachezaji inawa motivate kujiona kwamba wanaweza kucompete kwenye level ya kiwango cha juu. Huhitaji kutazama ubora ama udhaifu wa Tabora United, unahitaji kuitazama Simba ndio utagundua kwamba imekuwa na positive improvement, kwa sababu msimu uliopita hata hizo tatu zilikuwa ni nadra. Nafikiri walifunga timu moja tu ya Azam FC, lakini na Tabora Wanyamba walifunga 4 kama nakumbuka vizuri. Kinyume na hapo ushindi wao mwingi ulikuwa mdogo mdogo, ndio ile na Tanzania Prisons 3-1, lakini kwingi walikuwa wana struggle ama walikuwa wanasumbuka sana kwenye mechi ambazo zinahitaji matokeo ya jumla, walikuwa wanaonekana kustruggle. Kwa hiyo kuanza na 3-0 kwenye timu mpya, positive attitude, na inawezekana ikaamsha kitu kingine kwenye akili za wachezaji na kuamini kwamba inawezekana.
Niambie ni changamoto gani una wachezaji wanakutana pale wanapokutana wengi wapya kwa kiasi kikubwa, na mashabiki wakiwa wanatarajia kwamba pengine kuna kitu kinaweza kufanyika. Changamoto ipi ambayo mchezaji mmoja mmoja inamkuta kipindi kama hiki?
Kuna wakati ambao ili upige pasi uhitaji kujua nani amesimama wapi, uhitaji kunyanyua macho ama kuskani kulia au kushoto, uhitaji kugeuza, nasema wazungu eyes on the shoulder, yani macho yote kwenye mabega. Muda wote unavyomuona Messi kabla hajareceive mpira huo unamuona tayari ameshazungusha macho yake. Ndio maana mpira ukifika anakuwa tayari ana maamuzi yake kichwani ambayo anayaamua kwa usahihi kwa asilimia kubwa, kwa sababu anahitaji hicho kitu. Na yeye anacheza kirahisi kwa sababu anawajua wenzie wote. Yaani anajua kwamba hapa nilipo kwa huu mpira nilokuwa nao Pedri nikimwekea pale atafika. Huu mpira nilionao ama huu mpira unaokuja nikiusema hivi nipiga moja kwa moja, Jordi Alba hana speed ya kufika pale. Anajua. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anaweza kawa na kimiss kwamba Level ya team as a group, kama kundi tunahitaji kufunga kwa sababu tuna mwenzetu tunayemjua kwamba nikiweka mpira pale ataenda tu, hata kama sihitaji kunyanyua macho. Mimi kabla huu mpira haujafika nitakuwa nimeshajua kwamba nani yupo kwenye lile eneo. Ndicho kitu ambacho Young Africans wanaweza kawa wananufaika nacho. Tazama Maxi Mpia Nzengeli kwenye mechi dhidi ya Azam, kuna goli alilofunga Chadrack Isaka Boka. Pasi aliyoipiga Max ni kwa sababu alishajua kwamba Boka anaenda pale. Hakuna mchezaji mwingine wa Yanga aliyempigia kwa sababu hawajawahi kumuona muda mwingi. Kwa hiyo kwao alikuwa mgeni, lakini kwa Max kwa sababu anamjua ilikuwa rahisi zaidi kufanya maamuzi ya kupiga pasi kwenye eneo kama lile. Lakini pia hata ukitazama breakthrough pass ya Mudathir Yahya kwenda kwa Dube, walishawahi kufanya hivyo mwaka 2020 kama nakumbuka vizuri, 2021 walishawahi kufanya vile vile. Maanake Dube akiwa anamuona Mudathir anakimbia na mpira, yeye anajua nikielekea huku Mudathir ataweka hapa, na ndicho ambacho hata Mudathir alikuwa anamuona Dube kwa anavyokimbia hivi, nikiweka pale huu mpira ni wa kwake na ataenda kuutumia kwa yes. Kwa hiyo that was a part of perfection, naweza kusema hivyo, kwa sababu ni swala la wewe kumjua mwenzio kwamba anachezaje na mimi natakiwa nichezaje.
Unavitazama Simba, unaiona ikija kufanya chochote ndani ya msimu huu au wanasimba wasubiri kwanza?
Kama ningekuwa na washauri ningewaambia lower expectation, yani punguza matarajio, iache timu iflow kwenye free flow ama kwenye icheze kwenye mdundo huru pasipokuwa na shinikizo lolote. Inaweza kafanya vizuri, inawezekana kabisa, kwa sababu ligi yetu haijawahi kuwa ligi ya kusubirisha sana. Nakumbuka mwaka 2012 Young Africans walichukua ubingwa wakiwa na wachezaji wapya zaidi ya 14, ndio waliwaingiza kina Geoffrey Taita, kina Juma Abdul, akina waliwachukua kina Haruna alisha kuwepo, waliwachukua kina Kevin Yondani, Ali Mustafa Mtinge, Said Bahanuzi, wakaenda wakatoa ubingwa wa Kagame, lakini pia wakaja wakafanikiwa kutoa ubingwa ule wakaja wakafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi wakiwa na mwalimu Ernest Brand baada ya kumtimua Tom Saintfiet. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu wakaweza compete kwa kiwango cha juu na wakaweza kupata matokeo ya msingi ambayo walikuwa wanayatarajia.
Au tulikuwa tunawatazama Simba Sports Club, tumtazame Young Africans ambao kwa kiasi kikubwa ni kama anabeba kila kitu. Amechukua Toyota kwenye friend match ambazo amealikwa Afrika Kusini, amekuja Ngao Jamii dhidi ya Simba amechukua pia. Ataendelea kuwa na utawala namna hiyo, ataweza kukosa mshindani.
Yaani inahitaji usiwe na akili tu ndio utaweza kusema Yanga na timu ya kawaida. Inahitaji usiwe na akili ama uamue kwamba wewe hujui chochote kuhusu mpira ndio utasema hivyo, kwa sababu timu yao imeongezewa tu kwenye ule ubora waliokuwa nao msimu uliopita. Wameongeza ubora, hawajapunguza kitu. Sijui kama unanielewa. Changamoto yao ilikuwa ni eneo la umaliziaji. Wamemleta Prince Dube, wamemleta Jean Othos Baleke. Kwenye eneo la kiungo walikuwa hawana mbadala wa Aziz Ki, wamemwongeza Clatous Chama. Kwenye eneo la beki ya kushoto Lomalisa alikuwa in and out. Sasa hivi wamemleta Chadrack Isaka Boka. Kwenye eneo la kiungo cha chini walikuwa hawana machaguo mengi zaidi ya Mkude. Sasa hivi wanaye Andambwile. Mudathir alikuwa hana replacement, yupo Duke Abuya, yupo Sure Boy kwenye hilo hilo eneo. Lakini pia hata ukitazama kina Kennedy Musonda bado wapo, Clement Mzize bado yupo. Wameongeza ubora. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya wao kufikiriwa zaidi kuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa kabla ya watu wengine, kwa sababu kwanza ni mabingwa watetezi, pili squad waliokuwa nayo msimu uliopita wanayo yote, alafu wameongeza watu wengine wenye ubora mkubwa kwenda kuongeza pale. Kwa hiyo definitely wao wana nafasi kubwa zaidi ya kupigiwa upatu kuliko hizi timu nyingine.
Malengo yao ni kwenda kucheza fainali ligi ya mabingwa Afrika. Twende na kauli yao hiyo na matarajio yao, inawezekana?
Inawezekana, inawezekana kabisa, kwa sababu hakuna aliyewahi kusema Yanga itacheza fainali ya kombe la shirikisho kwenye msimu ule. Hakuna aliyesema Mamelodi ange struggle kumuondoa Yanga kwenye mashindano. Hata mimi niliamini kwamba Mamelodi hatasumbuka, ila Yanga ndo ata struggle, lakini hali ikawa ni tofauti. Kwa hiyo kwenye mpira tuweke akiba ya maneno, tustiki kwenye mpango kazi mzuri. Juzi nilikuwa nazungumza na Ala Meskin Kocha wa makipa wa Yanga Afrika, akawa ananiambia ukiwa na mpango kazi mzuri CAF Champions League unaweza ukaishinda ama unaweza ukafika finali. Yeye ni kocha mshindi wa taji la ligi ya mabingwa Afrika akiwa na Wydad. Siamini kama Young Africans wanaweza kawa wanapigia hesabu za ubingwa moja kwa moja, lakini wanaweza kuvuka zaidi ya pale walipofika msimu uliopita.
Tumalizie hii. Chama ni Young Africans pale ni kama anaonekana kama nafasi yake ni ndogo kwa sababu walikuwepo wachezaji ambao wana nafasi kubwa zaidi. Tuendelee kuamini kwamba Chama nafasi yake ni ndogo pale Yanga, kwa maana ya Aziz Ki, Pacome na Max Nzengeli, kwamba Chama hana nafasi.
Mara nyingi huwa tunasema mchezaji hana nafasi yule ambaye hapewi dakika. Lakini kwa mchezaji ambaye ni mpya kwenye timu, anapewa dakika kadhaa, ana display kilicho bora, siamini kama nafasi yake ni ngumu. Ila naamini kwamba anahitaji kufanya kazi ya ziada ili kulinda nafasi yake kwa sababu ya watu waliokuwepo kwenye eneo lake. Ni mapema sana kuweza kumhukumu kwa sababu ndio kwanza mechi ni ya pili ama ya tatu. Tunahitaji kupata mechi nyingi ambazo tutajiridhisha. Pengine ukija ukiniuliza baada ya mechi 10, naweza nikawa na position ya kusema Chama nafasi yake ni ngumu. Lakini kwa sasa hivi kwa game time anayoipata, yes, he is the best na anaweza kudeliver zaidi ya kinachodeliver.
Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa mchango mkubwa sana katika michezo na bao lake la mama limekuwa likichukua nafasi kubwa. Neno kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana bao lake la mama na anatoa pesa zile.
Nafikiri ni hamasa ambayo ameiweka pakubwa, kwa sababu wakati mwingine watu walikuwa wanaamini tu kwenye kushinda, lakini ukishashinda afu kajua kuna kitu ambacho kitatoka cha pale pale ni tofauti kidogo. Sitaki kusema kwamba niliona nini, ila nakumbuka juzi baada ya mechi ya Yanga na Vital'O nilimwona Mkude akihesabu noti zake pale. Sijui kama ilikuwa ni hiyo ama ilikuwa ni bonus nyingine, sijui, lakini nafikiri kuna namna ina motivate kuweza kwa timu kucompete kwa kiwango cha juu. Ni kitu ambacho kinaweza kawa positive, ni kitu ambacho kinaweza kawa bora, ni swala la wao kucompete kwa kiwango cha juu na kuweza kuhakikisha wanapiga mzigo.
Asante sana.
Shukrani pia.
Nikushukuru.
Shukrani.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, umemsikia Nazareth Upete akitoa maoni yake kile ambacho sisi tumezungumza naye. Kubwa, unaweza kutuchangia hapo chini ukatuambia nini ambacho kimekugusa kuhusiana na kile ambacho amekizungumza hapa. Jina langu ni David Felician D7 Mzee wa Zengwe, na hii ni J&R Mtita TV. Kumbuka tunapewa nguvu kubwa na J&R Mtita Unisex kwenye upande wetu wa saluni. Kwa hiyo ukipata nafasi kama ni mwanaume unaweza kushave kupitia katika saluni zetu zote. Rozana, Buguruni tunapatikana pale, Kigamboni kote kule tupo, Tandika tunapatikana pia, Sudani, Temeke hiyo pia kote ukizunguka kwa wanawake na wanaume huduma zote zinatolewa pale. Asante na nikutakie wakati mwingine.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.